Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tutazungumzia umuhimu wa kula na kunywa korosho. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, korosho inaliwa, korosho inanywewa. Kuna faida kubwa ya kula na kunywa korosho.
Faida ya kula na kunywa korosho tunahamasisha sisi hapa ni kwamba hatutegemei kusubiria watu wa nje kuja kununua. Maana ni kwamba ikitokea labda hata kama soko la kimataifa limeyumba, hatuhitaji kuhangaika kwa sababu soko liko ndani ya nchi. Hapa hapa ndani ya nchi watu tutatumia kwa afya zetu. Tutatumia kwa afya zetu. Sasa tusiseme kwamba tunalima korosho kwa ajili ya kuuza nje tu, bali tunalima korosho kwa ajili ya matumizi hata hapa ndani ya nchi. Fikiria kwa mfano, tukiwa na korosho za kutosha, ukasema hata kwenye mashule ya msingi, sekondari, kwenye sherehe sherehe huko, gonga korosho pale, watu watafune. Ni sio kwamba ni anasa, sio anasa. Korosho ni chakula kwa afya. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia, kwa upande mwingine, kwa kula chakula, kwa kula korosho au kunywa korosho kama ninavyosema, ni kwamba unaimarisha afya za wananchi wa Tanzania. Hao ndio nguvu kazi. Hiyo nguvu kazi ndio itakayozalisha viwandani, maofisini na kwingine kokote. Kwa hiyo umeboresha afya za Watanzania kwa kula na kunywa korosho. Tusilime korosho kwa sababu tu ya kuuza nje ya nchi, basi tulime korosho pia na kwa ajili ya matumizi yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya afya zetu pia.
Kama mtakumbuka, katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya kusini katika viwanja vya Ngongo, kulikuwa na siku maalum ya kutoa elimu ya kula na kunywa korosho.
Imesema kwamba ni siku ya korosho. Sasa siku ya korosho kivipi? Sisi tunasema TARI Naliendele tunakaribisha watu waje kwenye kula na kunywa korosho. Sasa watu watashangaa kunywa korosho na kunywaje? Lengo letu sisi tunachotaka kusema ni nini hapo? Tunataka kusema tunataka tuhamasishe matumizi ya zao la korosho. Jinsi gani korosho inaweza kutumika kwenye nchi. Sasa kuna ile dhana kwamba korosho unavuna korosho ghafi unauza nje, lakini kutafuta wanaona kama kitu cha ajabu sana kula korosho. Sisi tunasema siku ya korosho itakayoonyeshwa hapa Ngongo, Lindi, kanda kusini, ukija kwenye banda la TARI Naliendele, hutakula tu, utakula na kunywa korosho. Utakunywaje korosho? Korosho itaweza kutumika kwenye mfumo wa kimiminika kama maziwa, lakini ile maziwa utakuta maziwa halisi ya korosho, lakini kuna maziwa ambayo itakuwa korosho pamoja na matunda kama strawberry, kama ndizi, lakini unaweza kupata korosho ikichanganywa na ladha ya chai, ladha ya kahawa, korosho yenye ladha ya nanasi na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa nini tunachanganya matunda hayo? Lengo letu pia nataka tufungamanishe hizi bidhaa. Kwa nini kufungamanisha? Maana yake ni nini? Kwamba ukiwa na korosho unaweza ukapata soko, ukaleta soko la zao lingine. Mlimaji mananasi atakuwa anapata fursa ya kutumia mananasi vizuri kwa kuchanganya na korosho. Mlimaji ndizi atakuwa na soko la ndizi kwa sababu anachanganya na korosho kupata kinywaji kinachochanganywa na korosho. Lakini mlimaji passion fruits, yale matunda wanaita passion, yale yule mtu anaweza kupata soko la kuuza matunda yake akaongeza thamani Kwa kuchanganya na maziwa ya korosho. Sasa swala la kufungamanisha hizi bidhaa ni muhimu kwa lengo la kuongeza tija, kwa lengo la kuongeza thamani ya zao. Tija kwa maana gani? Mtu akiwa na uhakika wa soko lake, maana lazima atatunza kwa umakini unaotakiwa, apate matunda yanayofaa kwenye soko, matunda yanayofaa kwa mnunuaji ambaye ni mlimaji wa korosho na mtengenezaji bidhaa za korosho. Kwa hiyo hapo umeshahamasisha uzalishaji wa zao, umeshahamasisha jinsi ya kuongeza ubora lile zao, lakini pia umepanua soko. Yule ambaye atafanya biashara ya zao hilo, ina maana ameshaongeza ajira. Mtengenezaji wa juice ya korosho, yani lile Bibo, atakuwa amepata soko. Soko lile ni ajira. Lakini yule anatumia korosho yenyewe kama korosho ghafi, yes, ana ajira yake, lakini anayetengeneza maziwa ya korosho, ina maana ameshatengeneza ajira kwake yeye mwenyewe binafsi. Lakini kuna mtu atakuwa anauza kwenye vioski maziwa ya korosho, lakini yule ambaye ametengeneza labda amelima mananasi, ana soko la kuuza kwa yule mtengenezaji maziwa yenye ladha ya mananasi. Anayelima mazao ya matunda kama passion fruit vile, ameshakuwa na soko la kumuuzia mtengenezaji maziwa yenye ladha ya passion fruits. Kwa hiyo kufungamanisha hizo bidhaa kwenye soko, tunalenga kuifanya korosho sasa iwe ndio inayovuta mazao mengine kuingia kwenye biashara. Kwa hiyo tunataka kwamba hapa yote ile pando panaliendelea kwenye kituo chetu. Kwa mfano kuna matunda mengi ya aina mbalimbali ya matunda tumepandwa hapa. Hayo matunda sasa ndio tusema sasa hayo yana fursa ya kuingia kwenye soko kupitia korosho. Lakini haishii hapo tu. Kufungamanisha korosho, mtu anaweza kusema pengine unasema mazao yote yanaweza kufungamanisha na korosho. Je, tumbaku? Tumbaku unafungamanisha vipi? Tumbaku unaweza kufungamanisha. Hautafuni mdomoni, lakini kumbuka unapo process tumbaku kuna kutumia kuni. Maganda ya korosho ukibangua yanatoa moto, nishati. Ule moto unatoka pale, ule mvuke utaingia kwenye mitambo ile kubangulia nani, kukaushia nani tumbaku. Lakini ile miti ukipruni, wanaosindika, wanaokausha tumbaku kwa kutumia kuni, miti ya korosho itasaidia ile matawi kutengeneza kile kitu. Kwa hiyo korosho hakuna zao ambalo fungamanisha. Tumbaku sawa, lakini mwingine anasema je, mkonge unafungamanisha, unatafuna mkonge? Mkonge unatengeneza vifungashio, magunia. Ina maana kwa kulima korosho nyingi, kuzalisha korosho nyingi, kuna nafasi sasa ya mkonge wetu wa Tanzania, ukienda kwenye viwanda ukatengeneza magunia, ni vifungashio. Kwa hiyo sasa korosho hapa imefungamanisha mazao mengi yanalimwa Tanzania kwa manufaa ya mkulima moja moja na nchi kwa jumla. Dhana kuna lengo kubwa ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya korosho ndani ya nchi. Tusilime tu korosho kwa sababu ya kuuza nje. Sisi wenyewe tunabidi tule korosho kwa sababu korosho ina faida nyingi zaidi unavyofikiria. Korosho ina madini. Mle ndani kuna calcium, kuna magnesium, kuna potassium, kuna phosphorus na madini ya aina nyingi ambazo zinafaa kwa afya zetu. Sasa badala ya kusubiria vidonge hospitalini tupate kidonge kwa ajili ya kuleta kuongeza afya njema, kula korosho, kunywa korosho kwa afya njema. Wale wenye mifupa ambayo haina nguvu sana, mfano watoto wadogo, kwa kula zile korosho unaongeza, unaimarisha mifupa yako. Kwa hiyo tusisubiri kukunywa vidonge hospitalini au kwenye kliniki, tupate vidonge ambavyo ni korosho. Tena unakula na unashiba na inanoga. Hii ndo lengo la kuhamasisha siku ya korosho huku kanda kusini, na hii siku ya korosho ilete picha kwamba tunaweza kupata afya njema, tunaweza kupata fedha, tunaweza kupata ajira, tunaweza kupata soko la mazao mengine yanayolimwa hapa nchini kwa kutumia zao la korosho kwa njia hii ninayoelezea.
Mtazamaji, moja ya kazi zinazofanywa na TARI kituo cha Naliendele ni kubuni njia mbalimbali za kuongeza thamani ya zao la korosho. Tunafahamu baadhi ya watazamaji wetu ambao mnafuatilia kipindi hiki Unajua kuna bidhaa zingine zaidi zinazotokana na zao la korosho. Mfano, maziwa ya korosho, siagi ya korosho, juisi ya bibo na waini ya bibo. Lakini leo nakujuza kwamba korosho unaweza kusaga unga na kutengeneza maandazi, chapati na vingine vingi.
Korosho unaweza kutengeneza unga ambao unaweza kutengeneza chapati, unaweza kutengeneza maandazi, unaweza kutengeneza pia unaita hizi kashata kuchanganya na vitu kama nini ufuta, unatumia korosho. Sasa vyote hivi pia bado unaweza kusema kwamba utakuwa pia na soko la ngano. Mtengenezaji unga wa ngano, mlimaji ngano, soko lake liko kwenye korosho pia. Kwa hiyo unakuta vyote hivi ukiangalia, hakuna zao ambalo tunalima Tanzania linaweza litumike na kwenye korosho. Kwa mfano mihogo, unataka kutengeneza labda pengine kutengeneza mkate wa mihogo na unga wake unakuwa wa nani? Wa korosho. Unataka kutengeneza tui, mboga, korosho unapiga mle. Yaani kila ambacho nataka kula korosho inaweza kuwemo. Sijagusa bibo. Bibo pale kuna wine, mvinyo kwa afya yako, tena hangover free. Lakini yani haina mninginio. Lakini kuna juisi. Sasa bibo, kwa maana bibo hili bibo tu lenyewe hili lina juisi ya kutosha kabisa hapo. Hii anakuambia hilo bibo la korosho lilizalishwa na Liendele hii, kwanza ina mchuzi unaweza kujaza hata kikombe hapo.
Mtazamaji, unaweza kujiuliza TARI wanaongezaje thamani ya zao la korosho? Pengine tunaweza kufikiri wanaongeza bei ama wanafungasha ama wanafunga katika vifungashio vyenye kuvutia zaidi. Ukweli ni kwamba TARI wanazalisha bidhaa nyingine zaidi kutoka katika korosho iliyobanguliwa pamoja na bibo.
Tunafanya tafiti nyingi, mojawapo ikiwa ni uongezaji thamani kwenye zao la korosho. Nikiongea kidogo kwenye korosho, kuna kubangua, kuongeza thamani, lakini kwenye ubanguaji tunapata vikorosho vidogo vidogo ambao sokoni bei yake iko chini sana. Kwa hiyo katika kuongeza thamani tumetengeneza bidhaa ambayo ni siagi ya korosho. Ukitumia vile vipande vidogo vidogo ambao sokoni kilo moja unaweza kupata kwa shilingi 10,000, unapata kilo moja ya siagi ambayo ni shilingi 23,000 kwa kutengeneza siagi ya korosho. Unapata mara mbili ya hivyo vipande. Vipande hivyo kilo sokoni unaweza ukapata yani ikizidi sana shilingi 10,000. Ila hii unapata kilo moja kutoka kwenye kilo moja hivyo vipande ambao bei yake ni shilingi 23,000 kilo moja ya siagi. Tukitoka kwenye korosho kuna bibo. Ukichukua kilo moja ya korosho, mkulima akivuna kilo moja ya korosho anaacha kilo 9. Hiyo ratio ni 10% kwa 90%. 10% ni korosho wakati 90% ni bibo. Ukichukua ile tunda la korosho. Kwa hiyo mkulima akipata ile kilo moja ya korosho ameacha kilo 9 za mabibo shambani. Sasa mabibo yana faida gani? Kwa nini tufanye kazi kwenye mabibo? Mabibo kwanza yana vitamini C nyingi. Mtu akila bibo moja ni sawa na mtu ambaye atakula machungwa 5 ili aweze kupata vitamini C ya mtu aliyoipata kwa kula bibo. Ukiachana na vitamini C kuna madini, mfano kuna calcium, kuna zinc, kuna magnesium. Na hizi data sio kwamba tu tumezisoma kwenye literature, tumefanya kabisa utafiti na tumeona kwamba vipo. Kwa hiyo tuna uwezo kutengeneza juice, lakini pia tuna uwezo kutengeneza waini. Hii waini kwa ile kilo moja ya korosho, mkulima akichukua yale mabibo kilo 9 ana uwezo kupata lita 9 za waini. Kwa hiyo kule atapata 2500 wakati huku amepoteza 100,000. Unaweza ukaimagine.
I see, eh?
Unaweza ukaimagine ni hasara kiasi gani inayopatikana. Lakini pia anayenisikiliza anaweza akasema mabibo huwaga yanaharibika haraka, na of course ukivuna korosho yale mabibo Within 12 hours au 24 hours yanakuwa yameferment, kwa hawezi kutumia. Ila sasa hivi kuna teknolojia ya kutengeneza wine kwa kutumia mabibo makavu. Yale mabibo ukiyakausha yana uwezo wa kukaa muda mrefu. Ukichukua yale mabibo unatengeneza wine unapata. Kwa hiyo ile perception ya kusema kwamba mabibo yanaharibika haraka ndio maana hatuwezi kuyatumia au hatuna chumba baridi cha kuhifadhi kwa sababu ni gharama, we yakaushe, baadaye unakuja kutengeneza wine. Wanakuzalisha kote, ila huu utaalamu uko TARI Naliendele. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau waje kujifunza, lakini pia tunatoa elimu kwa wakulima na tuna vikundi mbalimbali huko wanakolima mikorosho, tunawafundisha hizi teknolojia. Lakini pia mtu anaweza kauliza kwa nini hazipo sokoni bidhaa zetu. Ni kwa habari njema ni kwamba tupo kwenye hatua za mwisho kabisa kwenye upande wa kupata alama ya ubora kutoka mamlaka husika ambayo ni TBS. Nafikiri ndani ya mwezi huu tunaweza tukawa tumeipata. Kwa hiyo hizi bidhaa zitakuwepo sokoni, kwenye supermarket, popote pale.
Lengo kubwa la TARI Tanzania ni kufanya mapinduzi ya kilimo. TARI wamekuwa wanatoa mafunzo kwa wakulima ili waache kilimo cha kujikimu na kulima kilimo cha biashara.
Sasa hivi kilimo tunazungumza kilimo biashara, kwa maana kilimo ni kile tunachowaza sana biashara, na ni kwamba kilimo pia ni viwanda, kwa sababu kwenye kilimo unachangia katika uchumi wa viwanda, kwa sababu zaidi ya 60% ya malighafi zote za viwanda zinatokana na kilimo. Kwa hiyo huu sasa ndio mkakati ambao umewekwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, serikali ya viwanda. Na serikali ya viwanda hiyo itatokana na malighafi za kilimo, maana kilimo ndio kinachochangia sehemu kubwa ya haya malighafi. Kwa hiyo vituo hivi ndio vitaleta mabadiliko kwa wananchi.
Katika kuhakikisha matokeo chanya ama mapinduzi ya kilimo, TARI ina mpango mkakati wa miaka 5 ambao umeainisha maeneo ya kimkakati katika utafiti.
Kwanza kabisa taasisi hii ambayo inaongozwa na bodi tunayo strategic plan, tunao mpango mkakati wa miaka 5 ambao kama mkakati sisi tumeainisha maeneo ya vipaumbele katika utafiti huu, utafiti ambao utaleta matokeo chanya kwa wakulima wetu. Kwanza kabisa tuboreshe mbegu za mazao yetu, mazao ambayo yana mkakati, mazao ya pamba, mazao ya alizeti, mchikichi, kahawa, mazao ya alizeti, mazao ya mpunga, mazao ya miwa. Yote haya taasisi yetu imeweka kama vipaumbele vyake, na kwa kama bodi tumejizalisha kwamba kwa upande wa michikichi kila mwaka tunazalisha mbegu milioni 5. Kwa hiyo kwa ndani ya miaka 3 sasa hivi tunatakiwa tuzalishe milioni 15. Lakini bahati nzuri sasa tumeanza mwaka huu, tumeanza kupata sasa hivi tumepata milioni 3. Kwa hiyo kwamba kufika Juni lengo hilo milioni 5 kwa kila mwaka tunalifikisha. Kwa ndani ya miaka 5 basi tunapata milioni zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo basi tukifanya hivyo, na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa maagizo yake kuhusu kilimo cha michikichi, sisi kama bodi tulitoa kwamba kila mwaka mzalishe mbegu milioni 5, na mwaka huu tumeshazalisha hadi milioni 3.7. Niamini kwamba kwa kufikia mwisho wa mwaka huu hakika tutaweza kukamilisha malengo hayo.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.